Wapendwa, wazazi, ndugu, rafiki na jamaa, poleni sana. Lakini kwa ujumla msiba huu si wa Chuwa tu, ni msiba wa kitaifa. Mwenzetu huyu ametumika na sisi, pamoja na kwamba na mimi na historia ya kusoma naye chuo kimoja, lakini pia ametumika kwenye chombo cha serikali na kuwatumikia Watanzania wote. Kwa maana hiyo, nitoe pia salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, ambaye tukio hili limetokea kwake na tumepoteza watumishi wengi wa taifa hili. Nitoe pia salamu kwa wanahabari wote Tanzania, lakini mahususi wanahabari wote wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kuondokewa na mwenzetu huyu. Tumekuwa na mazoea ya kudhani unazaliwa ukiwa dereva. Dereva ni taaluma. Mtu anapata gari yake, ananunua, anatoka pale pale dukani, hajui kuendesha gari, anaambia weka kwenye D, alafu ukikanyaga hapa itaenda, ukikanyaga hapa breki. Anaingia barabarani hivyo tu. Anaingia barabarani kwa sababu ameambiwa vuta hiki hapa, weka kwenye D, ondoa gari. Akiweka kwenye D kweli gari linatembea. Tunao watu wa hivyo barabarani. Naomba nichukue nafasi hii kutoa rai kwa Watanzania. Kuendesha gari ni taaluma. Viko vyuo vinavyofundisha namna ya kuendesha gari. Ukienda utafundishwa namna ya kutunza gari, namna ya kuendesha, lakini namna ya kutumika ukiwa barabarani, kujua alama za barabarani. Hili ni muhimu sana. Wazazi, tusiruhusu watoto wetu. Watoto wanajifunzia gari kwenye ukuta wa nyumba, kesho unampa funguo aende. Wakati mwingine baba ananunua gari, anampa mama, anamfundishia uwanjani mara mbili mara tatu, anampa funguo, anaingia barabarani. Hii ni hatari sana kwa taifa, hii ni hatari sana kwa afya zetu.
Ndugu zanguni, leo wamekufa hao wenzetu 14, hatujui kesho, si ajabu tukawa sisi. Hatujui siku wala saa ya kufa kwetu, sio? Lakini ninachotaka kusema, maisha yetu tunasafiri kwenye hatari ya kifo kila siku. Leo hii watu wengi tu wanasafiri barabarani, na leo hii si ajabu tunavyoazimisha misa hapa, si ajabu kuna wengine wamepata ajali mahali, kwa sababu ndio maisha yetu. Na tukiachana na haya, matukio ya vifo yako mengi mno. Daima tumkumbuke Mungu tunaposafiri, tusali. Na wale madereva tunapoendesha gari na kubeba roho za watu, tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu.
Chama cha Waandishi wa Habari mkoa kilishaanza jitihada za kuhakikisha misafara ya viongozi wakubwa na waandishi wa habari inakaa vizuri, ikiwemo swala la usafiri. Tukio hili linaenda kutupa makali ya kuongeza nguvu ya kuongea na viongozi hao, kuandika utaratibu maalumu ambao utatusaidia kuzungumza na kuwekea waandishi wa habari utaratibu ambao magari yao yatakuwa sawa na yale ya viongozi.
Alibatizwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 1988 parokia ya Bugando. Alipata komunyo mwaka tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka wa 1997. Alipata kipaimara tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 1998. Marehemu Anthony Gerard Chuwa alifunga ndoa mwaka tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka wa 2015 katika kanisa la Epifania Bugando. Elimu. Alipata elimu ya msingi shule ya msingi Nyamagana mnamo mwaka 1993 mpaka mwaka 1999. Alipata elimu ya sekondari shule zifuatazo: Sakafa, Huru Sekondari na Northern Highland mwaka 2000.
Mpaka mwaka wa 2003. Marehemu Anthony Gerald Chuwa alipata elimu ya chuo kikuu St. Augustine Sauti akisomea degree ya Bachelor of Mass Communication mwaka 2008 mpaka mwaka 2011. Kazi: alifanikiwa kufanya kazi na Sahara Media Group Mwanza akiwa kama production manager kitengo cha uhariri. Alifanya kazi pia na Coop Television akiwa kama mhariri na mtangazaji. Alifanya kazi na DailyNews, HabariLeo, TBC akiwa kama mwandishi wa kujitegemea. Kifo. Marehemu alipata ajali mnamo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022 katika shughuli zake